Hukmu man fatahu qiyamul layl. Masala inayofuata inazungumzia hukumu ya yule ambaye amepitikiwa na qiyamul layl. Huyu amepitikiwa bimaana yuwasali qiyamul layl, kaja siku akawa amelala amechoka mpaka alfajiri. Man fatahu qiyamul layli sallahu fi nahar, anayepitwa na kuikosa qiyamul layl basi ataiswali wakati wa mchana. Nassa alayhi alhanabila, nas wameitaja alhanabila. واختاره ابن العربي من المالكية وابن تيمية وابن القيم والشوكاني وابن باز وابن عثيمين، وبه أفتت اللجنة الدائمة. Na hii ndio kauli ya hawa wanawavyuoni tuliowataja. Wadalil min as-sunna an Aisha radhiyallahu anha qalat kana idha ghalabahu nawmun au waja'un an qiyam al-layl, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa usiku utakuwa ni wenye kumghilibu, hakuweza kuamka kwa uchovu, ama alikuwa aumwa ni mgonjwa, hakuweza kusimama usiku, salla minan nahari 12 rak'atan, Mtume sallam alikuwa akiswali mchana wake, yani wakati wa dhuha, rakaa 12. So, qiyamul layl ni rakaa 11 alikuwa akiswali, lakini kwa kuwa mchana hakuna witri alikuwa akiswali rakaa 12. Kwa hivyo ikiwa mazoea ya mtu kwa mfano ni kuswali rakaa 2 na witri moja, aweza kuswali rakaa ngapi? 4, ili usipite mchana na usiku bila yeye kufanya nini? Kufanya ibada.